Shalom. Kwa majina naitwa Gaudensia John.
Unaitwa Gaudensia John.
Gaudensia John.
Ita vizuri John.
John.
Si ndio mwanangu, ita vizuri nani? Gaudensia nani?
Gaudensia John.
Aha. Gaudensia. Umeniambia kwamba ulikuwa una struggle kwenye nyie ambao bado mjaongea, sogeni huku kwangu. Mje mnimegee kwanza, sogeni kwanza. Umeniambia kwamba ulikuwa una struggle kwenye issue yako ya shule na ulikuwa unatakiwa uweze kumaliza.
Ndio.
Ilikuwa ni kiwango kipi cha elimu? Level ipi?
Degree chuo.
Degree. Hem, tuelezee struggle ambazo umezipitia na kile ambacho kwa kinatokea kwako kija kwenye maombi ya kila Jumatano.
Nilikuwa napata shida sana kwenye eneo la elimu toka nikiwa nasoma level advanced mpaka chuo. Nilikuwa napata shida ya kutembea na sasa nikiwa shule. Kwa hiyo ilinisababisha mpaka hata form 5 kipindi niko shule sikuweza kukaa shule kwa miezi yote, form 6 pia ilikuwa hivyo. Nilipokuja chuo pia nilikuwa na shida, nikifika darasani miguu ilikuwa na tabia ya kutokutembea. Miguu haitembei na kuna muda mpaka inapaswa nishikwe au nibebwe kupelekwa darasani. Na nikisema kwamba nisimame mwenyewe miguu ilikuwa inacheza hivi kama kitenesi. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha pia hata uongozi wa shule wakiniona kwenye ile hali walikuwa wanarudisha nyumbani mara kwa mara, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria masomo yangu. Nikafaulu kuingia chuo, lakini ile hali iliendelea pia mpaka nilipofika chuo. Watu wakawa wananishangaa sana kipindi niko chuo. Yaani namna gani natembea vile, ule muondoko ulikuwa miguu inacheza.
Miguu ilikuwa inafanyaje? Yaani inafanyaje?
Inacheza.
Yaani ina shake.
Yeah.
Yaani mimi sijui kucheza muziki. Yaani inafanyaje yani? Yaani hivi.
Yaani no, yani kama kitenesi unavyodunda hivi.
Hivi.
Yeah, yani huwezi kutembea kabisa, yani inafanya hivi. Kwa yeah.
Miguu yako. Hapo hata mtu alikuwa wachumba, tuendelee. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo ulikuwa unatembea nayo. Mpaka chuo.
Nilivyokuwa chuo watu wakawa wananishangaa sana. Yaani inakuwaje yani mtu unakuwa vile unatembea vile. Kwa hiyo ilikuwa inawashtua watu wengi.
Kwa ulikuwa unavaa mchuchumio sasa, high heels.
Ilikuwa sivai.
Ulikuwa unavaa heels. After prayers nini ambacho kikatokea?
Ilikuwa napaswa nimalize mwaka jana mwezi wa 10. Lakini nilipokuwa semester ya pili mwaka wangu wa tatu, niliamka asubuhi nikakuta nimenyolewa nywele kichwani. Nakumbuka nilikuwa sijajioza mimi, kuna mtu akawa ameniona akaniambia mbona kama umenyolewa nywele, na ilikuwa ni mbele.
Walikunyoa wapi? Maana kuna style za kunyoa nywele.
Hapa mbele.
Walikunyoa hapa eh?
Hapa mbele. Kwa hiyo akaniambia mbona kama umenyolewa nywele?
Nywele wana style za kuzinyoa. Nikupe shule. If they want to cause death, wakitaka kusababisha mauti, watakunyolea hapa. Umeona hapo? Sawa eh? Limitation hapa mbele. Kuwa chini ya uangalizi wao, washike akili zako utosini. Nimesema aina ngapi? Mwambie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ninachozungumza kuhusu kunyolewa nywele. Yamkini ashanyolewaga nywele. Wangapi washawahi kunyolewa huko? Come here. Sasa kumbe kuna testimony inaendelea eh? Kumbe kuna shuhuda ambayo inaendelea eh? Ngoja malizie binti yangu alafu nishughulike nao watu dakika chache. Kuna mtu mmoja namtafuta, ushuhuda wake na uhitaji kweli. Nimeona tu mabadiliko ya mwili wake. Yeye hajaniambia what happened, lakini najua alikuwa ana challenge ya conceive. Kwa hiyo,
Baada ya kuambiwa kama umenyolewa nywele, ikabidi nichukue kioo nijiangalie mwenyewe kama kweli nywele hazipo.
Kwa hiyo nywele zikawa hazipo, sio?
Yeah.
Ukawa unaendelea kustruggle shuleni.
Nikaa naendelea kustruggle shuleni. Nikaa kwenye mtihani wangu sasa wa mwisho ambao ni last semester
Hiyo mwaka wa pili, mwaka wa tatu,
mwaka wa tatu. Hiyo baada ya kujiona kama nimenyolewa nywele, nilikuja hapa kanisani nikawa na mtumishi David alikuwa ananiombea. Nakumbuka Dada John alikuwa hapa mbele siku hiyo.
Before kuja Dad John, nilikuwa kule nyuma na mtumishi David akawa ananiombea. Nikaa napata mzigo sana. Tukasali kidogo, nilikuwa hapo namwambia, yani hapo tunaomba huku nawaza kesho nina mtihani saa 1 asubuhi. Kwa hiyo ninasali huku nawaza huo mtihani sijasoma. Tumemaliza kuomba, akaniambia nenda kasome. Natoka nimefika nje nikampigia simu nikamwambia nimemaliza kusali. Ha! Akanishangaa umemaliza kusali? Nikamwambia nimemaliza kusali naondoka enda kusoma. Akaniambia nirudi tena kanisani.
Dada yako yo?
Nikarudi, ndio. Nilivyorudi kanisani, mtumishi tena akaniambia mbona umerudi? Nikamwambia najihisi bado si, yani kuna hali fulani ambayo bado haijakaa sawa. Daddy John akawa amekuja kwa ajili ya maombi. Nakumbuka alikuwa ameshafika kwenye mida kama saa 1 saa 2 kasoro. Akawa amekuja hapa mbele, akawa ameweka mziki anasali hapo mbele. Anasali, nilisikia uchungu moyoni mwangu, nililia, anasali hapa mbele mimi nalia kule nyuma.
Ulikuwa unaonea huruma ni yao?
No.
Endelea, eh? Haikuwa siku ya ibada, ilikuwa katikati ya wiki, sio?
Ilikuwa hata sio siku ya ibada. Nilijikuta nalia sana. Kama lisaa lizima niko na mtumishi, yani tulifuta, nilikuwa na kikoi tulifuta kikaloa. Nikaitoa tishu tukafuta ikaloa. Kwa hiyo baada dadi kumaliza kusali akawa ametoka. Na mimi tukawa tumemaliza, ilikuwa around kama saa 4 hivi. Nikawa nimetoka. Dada naye alikuwa amekuja kanisani, tukawa tunaomba naye. Tulipomaliza tukarudi chuo. Nimefika amenirudisha chuo, kusoma siwezi kusoma. Yaani hakuna kitu ambacho nilikuwa nakielewa. Nikampigia rafiki yangu mmoja anakaa nje ya chuo, nikamwambia upo wapi? Akaniambia yuko kwake. Nikamwambia nakuja tusome. Nikaa nimeenda usiku kwenda kusoma kwake. Nimefika nasikia kichwa kinaniuma sana. Nikamwambia siwezi kusoma, niamshe saa 8. Akanambia unalala na hujasoma na kesho mtihani. Nikamwambia niamshe saa 8. Akaweka alamu, ikafika saa 8, akaniamsha amka usome. Nikamwambia weka saa 11. Nimefika saa 11 asubuhi, ananiamsha nisome. Nimekurupuka sasa sijasoma. Saa 11, saa 12, saa 1 mtihani. Nikanyuka nikaenda nikasoma sasa ile zima moto ile haraka haraka.
Ukaenda kwenye mtihani.
Nikamaliza nikaenda kwenye mtihani. Nimeenda kwenye mtihani, kwa kweli yale maswali nilikuwa sielewi. Hakuna kitu nilichokuwa nakielewa kwenye mtihani. Nikamaliza nikatoka kwenye chumba cha before sijaenda, dada alinipigia simu asubuhi tukaomba. Nikaenda kwenye chumba cha mtihani. Nimeingia kwenye chumba cha mtihani sielewi chochote. Nimeandika mtihani, nimejibu, nimemaliza. Akana ananiuliza mtihani ulikuwaje? Kwa nampa moyo, namjibu ulikuwa vizuri. Nimemaliza, nikamaliza mtihani. Kuna somo moja ilikuwa la field sikulifanya mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa napaswa mwaka wa tatu nikimaliza nikalifanya. Baada ya kumaliza mtihani, nakumbuka nilikuwa nakuja ibadani, sikuwahi kuacha kuja ibadani. Nilikuwa naomba sana Mwenyezi Mungu juu ya matokeo yangu. Nilikuwa naambia Mungu usije ukanitoa kwenye upper second class. Basi kama nimeshindwa kufikisha kile ambacho nilikuwa nataka nikifikishe, nikamwambia Mungu naomba nipatie GPA upper second class. Upper second class hapo najiuliza nitaipataje na nimetoka kwenye mitihani. Najua jinsi nilivyofanya mitihani, lakini kwa kweli mimi sijui. Nimeenda field, nilikuwa vijijini. Niko vijijini nilikuwa napata ndoto za ajabu sana, hasa hasa ndoto za mauti mauti haya sana sana. Na wote watu waliokufa na nini. Nakumbuka siku nikampigia Daddy John asubuhi.
Usio kunipigia simu?
Nishakupigia. Nilipompigia asubuhi, I think ulikuwa umelala, ukaniambia nikutafute baadaye. Baadaye nilikuja kutafuta na kupokea simu. Kwa hiyo tukakaa field, matokeo yakawa yametoka. Siku matokeo yanatoka, sasa wenzangu wanashangilia matokeo yanatoka, natoka kijijini, kwa mtandao unasumbua kidogo. Wenzangu wa matokeo mimi sijaona. Sasa walioko mjini wakawa wananipigia simu, matokeo yametoka vipi? Ila somo fulani likoje? Naambia sijaona matokeo. Nimekesha usiku, wenzangu wamelala, yani nasumbuka kuclick mpaka nione matokeo usiku. Nimekuja kufunguka matokeo ilikuwa saa 8 usiku. Nikakuta GPA ambayo nilikuwa nimeomba Mungu anipe, na nilikuwa kila nikija kanisani lazima niandike kinoti nidumkize kwenye bahasha na sadaka GPA yangu ambayo nilikuwa naitaka.
Na ukapata hiyo hiyo.
Mungu kanipa GPA ambayo ni ya juu ya ile ambayo nilikuwa naiandika kila siku kwenye bahasha.
Na miguu
Miguu ikawa hainisumbui kwa kipindi hicho kabisa, nikatoka field. Sasa kimbembe kikaa kinakuja, hiyo ni GPA ambayo nilikuwa nimemwambia Mwenyezi Mungu anipe ni mwaka wa tatu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu vikijumlishwa vyote, nikaa naambia tena Mungu anipe GPA nilikuwa naandika kwenye karatasi. Ndio matokeo yangu yakawa yanasumbua. Toka nimetoka field mwezi wa 9, nilikuwa napaswa ni graduate mwezi wa 10, ikashindikana. Nikaa naandika barua, barua yangu inapotea, nikaenda kufuatilia, naambiwa subiri, wenzangu wamegraduate, wamemaliza, mimi bado tu nipo nasubiri barua. Ilifika hatua dada alikuwa anashangaa, hivyo mbona umalizi? Wenzako wote wamemaliza, wewe umalizi hivyo. Kwa hiyo mwaka huu ikapaswa ni graduate mwezi wa 5. Wamenipeleka mpaka mwezi wa 5, naandika barua, kila nikipeleka nikaenda kufuatilia barua, barua zimepotea. Matokeo yangu yakatoka field mwezi wa 7. Nilimwambia Mungu akinipa nitakuja kumshuhudia na kumshukuru. Matokeo yalivyotoka nikakuta overall GPA ni ile ambayo Mwenyezi Mungu nilimuomba na akanipa. Sijui amefanyaje, sijui. Mwaka wangu wa kwanza nimesoma kwa matatizo, mwaka wa pili kwa shida, mwaka wa tatu
Wapi miguu ikiwa inacheza kama kitenesi.
darasani mpaka mtu anishike huku na huku ndo niweze kutembea, au kama sio hivyo mtu anibebe anipeleke darasani kwenye kiti, aninyanyue tena anirudishe hivyo. Kwa hiyo Mungu katenda, nikaa namwambia. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nikija ibadani nasema nataka nishukuru Mungu amenipa kile ambacho nilikuwa namuomba. Nikiwa nimekaa pale.
Unawaambia vipi watu ambao sasa wanakujaga tu wanaomba dakika 5 wanaondoka?
Bwana,
Kuna watu wanaombaga tu, anakuja anajiombea mwenye dakika 5 hapa wanaondoka. Sasa unaona umeomba alafu kaenda ukalala, ukafanya mtihani ukafaulu.
kitu ninachoweza tu kusema ni kwamba Mungu ni mwaminifu na kile ambacho Mungu namuomba ndicho anachokifanya. Ukifanya kwa imani atakupa kwa imani.
Na wafundishaga mara nyingi sana, na leo narudia, ikiwa ni Jumatano yetu ya mwisho katika mwaka 2023. Mwambie jirani yako, you are the source of your miracle. Mwambie tena, you are the source of your miracle. Nasemaga mara nyingi, you personally, you are the candidate of your victory. Wewe ni mtahiniwa wa ushindi wako. Majibu yako hautakiwi kuyatengenezea hapa. Sawa eh? Unapotoka, unakotoka, hakikisha you have a point of your need. Hakikisha una eneo ambalo umelenga, unataka Mungu aweze kukusaidia. Anasema huyu binti kwenye ushuhuda wake kwamba alikuwa amekaa wapi? Anaomba, sio? Alafu akatoka, sio? Alafu mimi mara pili ndo nilimkuta niko madhabahuni eh?
Nilikuta kwa madhabahu.
Yamkini labda hata kuja kwangu siku ile kuomba hapa it was for her. Maybe. So alirudi nyumbani akalala na akafaulu. Maybe. Bwana Yesu asifiwe. Maybe kwa mimi kuja hapa nikaomba saa 1 mpaka saa 4 jioni, saa 1 mpaka saa 4, maybe it was because of her. Muulize jirani yako, njaa yako wewe ikoje ya Mungu kuingilia shughuli zako, mahitaji yako ime. Nilishawaambia within this year, mwaka huu niliwaambia ikiwa kuna vitu ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako, baraka za Mungu, kibali, neema, hivi ni vitu vya msingi sana katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza kitu kwenye ushuhuda wa Gaudensia John? Umejifunza kitu? After prayer. Mwambie jirani yako, unatumiaje muda wako na Mungu? Alafu muulize, unajua nini maana ya maombi? Muulize tu. May God bless you. May God uplift you. Kuna mwingine mwenye ushuhuda? Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa majina naitwa Leila Richard. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimehangaika sana kutafuta kazi. Kila nikienda kwenye interview naenda lakini sipati majibu. Kwa kupitia ibada ya Jumatano kama hii ya leo, nilikuja kwenye ibada Daddy John akawa anafanya maombi juu ya CV zetu. Kwa hiyo niliamini baada ya Jumatano siku ya Alhamisi nikapigiwa simu asubuhi, nahitajika saa 5 kwenye interview. Nikaenda. Baada ya hapo siku ya Jumapili nikiwa ibadani nikapigiwa simu, Leila umepita interview, karibu kwa kuanza training. Kwa hiyo namshukuru Mungu na kazi.
Kwa sasa hivi una kazi.
Nashukuru sana Mungu pamoja na Dadi kwa maombi yako. Mbarikiwe sana.
Amen. Mpe Yesu makofi. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawakuoni, wewe ni mrefu sana, sogea hapo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Evelyn Peter. Ningependa nimshukuru Mungu kwa ajili ya nimepata kazi. Kuanzia mwaka unaanza, nilikuwa ni mwaka jana ile kipindi cha mfungo kwanza, nilikuwa nimemwambia Mungu kwamba yani nilikuwa nimemwekea Mungu time frame kwamba miezi 6 isipite mimi sijapata kazi. Miezi 6 ikapita na zaidi. Kwa hiyo yani kidogo nikaa nimekata tamaa, nika nimeacha kuja kanisani na mambo kama hayo.
Yaani unamwambia Mungu miezi 6 isifanyaje?
Isipite kazi.
Haujapata? Alafu miezi 6 ukawa hujapata kazi.
Ikapita.
Ukaacha kuja kanisani.
Basi nikaacha kuja kanisani, lakini kuna siku tu kama moyo ukanisukuma nikaanza kurudi kanisani hivyo hivyo, lakini bado nilikuwa sioni majibu. Ila nikaa ninapata tu, unakuta mtu anaweza akaanzisha project alafu ile project tunaenda kidogo afu inakatika. Ikaa ni hivyo, yani kitu nikienda labda ni kazi sijui nini kidogo tu afu inakatika. So Mungu ni kama akani ananiandaa kwa ajili ya hii kazi ambayo nimepata sasa hivi, kwa sababu nikaanza kujiweka out there and doing things ambazo nilikuwa sifanyi na mambo kama hayo, kwa sababu I started attending hizi conferences, unakuta sijui kuna training wapi ninaenda. So hii kazi ambayo nimeipata imekuja kama miujiza, kwa sababu kuna siku Pastor John alikuwa anaombea hizi roho sijui za wanyama. Ameshamaliza kuombea, mimi alisema wanaoumwa na kichwa. Nikaja akatuombea, afu nikaa kama sielewi. Nilipofika hapa kitu kinaniambia, wewe hauna matatizo bwana, hii kama vile unajifanya. Yani kama kitu ndani yangu niambia wewe hilo sio tatizo, hilo sio tatizo, ili niache kuomba. Nikaacha kuomba. Nikarudi kwenye kiti, walivyosema
Yaani umekuja mpaka mbele, alafu bado kuna roho inakwambia hauna.
sina matatizo.
Paza sauti maana wako wengi sana hapa. Endelea.
Basi yani ikaniambia mimi sina matatizo kabisa, kwamba hiyo tu imetokea tu basi nimedondoka. Basi mimi alivyosema waliopata matatizo wabaki, mimi sikubaki. Mimi nikaondoka. Nimeondoka nikafika hapo nje kwenye tent, kuna mtu alikuwa anapita, nikasikia kama vitu vimenifunga mguuni, nikaangalia sioni chochote, afu kuangalia nikaona mjusi mkubwa yuko hapa kwenye shingo.
Wewe ambaye hauna tatizo lolote.
Mimi ambaye sina matatizo. Na hiyo siku asubuhi, mchana nilipokuwa nataka kuja ibadani, kwa kuna mjusi ndani ambaye akawa ananiangalia, nikimfukuza hatoki, mkubwa kweli. Nikimfukuza hatoki, nikaa napata uzito wa kuja kanisani. Lakini kitu ananiambia, nenda. Nikasema ngoja tu niende. Basi nilivyofika pale ndo ule mjusi akanidondokea, nikashtuka, nilikuwa nimebeba begi, nikatupa begi chini. Nikataka kupiga kelele, nikaogopa kupiga kelele kwa sababu ya watu. Kwa hiyo nikampiga, akawa anakimbilia begi, nikimfukuza anakimbilia begi. Basi nikampiga akaondoka. Nikasa nimeogopa, nikashindwa kwenda nyumbani. Nikarudi nikakutana na Asha, nikamwelezea, akanidirect kwa mtumishi mmoja, simkumbuki jina.
Wakakuombea.
Yes, akaniombea pale. Aliniombea sana, aliniombea sana. Baada ya kuniombea nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani hivyo tu nikawa nimeendelea na mambo mengine, lakini bado mambo yalikuwa hayapo sawa, kwa sababu tena hapo ndo mambo ni kama yaliharibika, mambo tu yakawa hayaeleweki.
Nikaa kuna watu nakorofishana nao, vitu tu vinaniendea, vitu ambavyo sielewi.
Lakini ukaendelea kuja kwenye maombi, sio?
Nikaendelea kuja kwenye maombi. So kuna ile siku ukiwa unaombea kuhusu hela, ile hela ikupate and everything.
Maokoto, sio? Ukisema maokoto tunaelewa zaidi.
Ehe. Ya, ukiombea maokoto. Kwa hiyo kuanzia pale mimi sina kazi, nilikuwa sina kazi, sina chochote ninachokifanya, ni haya mambo ambayo mimi nina attend tu mwenyewe. Unakuta muda mwingine najua kabisa hapa mimi sina hela, kuna training lakini hailipi, lakini mimi bado nitakwenda. Unakuta sina hata hela ya kula, lakini naambia tu Mungu kwamba wewe ndio unajua mimi hela itakapotoka. Na from that day mimi nikiwa sina hela, mimi naambia tu Mungu mimi naomba hela. Mungu anatafuta tu njia yake, mimi napata hela. Naweza nikamwambia mtu sasa hivi mimi sina hela, mtu aamini hauna hela kivipi? Lakini baadaye mtu anatokea au nani hivyo. So fast forward, kuna mdada ana NGO yake ambaye nilikuwa nafanyaga naye tu kazi, lakini kwa just for attending. Hiyo siku akaniambia, alipost kitu kwenye status, nikamwambia hivi simnipe kazi? Akaniambia wewe hivi unaweza kufanya nini? Nikamwambia mimi naweza nikafanya chochote. Kwa hiyo nikaa nimemorodheshea mambo ambayo mimi naweza nikafanya. Akaniambia basi nikisikia chochote, alafu pia next year nitakuwa na summit, nitakuconsider. So wiki iliyopita akaniforwardia message ya mtu alikuwa anataka mtu wa communications. Akaniambia are you interested? Nikamwambia yes, I'm interested. Akaniambia sawa. Basi kumbe alikuwa ashampa ule mtu namba yangu, ule mtu akanitafuta direct. Akaniambia nimeambiwa nipa sifa zako na nini, kwa hiyo if uko interested naomba ujaze. Akanipa pale pale, akanitumia forms za kujaza, akawa ameniambia nimtumie CV. Sasa kwenye CV tena kwa kuna tatizo. CV yangu ilikuwa sijui nilifanyaje mwenyewe, kwa hiyo ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo kuna mtu anatengeneza CV, maana nilikuwa nimeshachoka sijisikii kutengeneza CV tena. Nikaa nimwambia ule mtu pale, naomba unisaidie kutengeneza CV, then after this week mimi nitakulipa, kwa sababu analipisha. Nilimfuata ilikuwa jioni. Yani ni kama akawa hataki, lakini hakunitengenezea, yani hiyo mimi nafaa nitume CV kesho.
Akakutengenezea CV.
Akaniambia basi kesho asubuhi mimi nitakutafuta nikupe. Akaniambia nitumie hiyo Word document ambayo unayo. Pale pale mimi nikamtumia. Nikafika nyumbani hakufungua ile message. Ilivyofika asubuhi nilikuwa ninaenda kwenye training, nikamtumia message, nikamwambia nimekutumia vipi, hakunijibu. Akaja akanijibu baadaye mchana, ananisalimia kama vile ile pale nilichomtumia hajaiona na hakunijibu.
Kwa ukafanyaje hapo ili upate kazi?
Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu, rafiki yangu akaniambia mbona tu tusitengeneze kuliko uende ukalipe hela. Mimi nilikuwa naona uvivu kutengeneza kabisa. Basi rafiki yangu mwenyewe akanitumia template za kujaza tu ili niende haraka haraka. Basi nikajaza, baada ya kujaza nikaweza kutuma. Ile tu nimetuma, yule pale akanitafuta. Akaniambia kwamba sijui leo nilikuwa niko busy, kwa hiyo sasa inakuwaje? Nikamwambia achana nayo, mimi nishamaliza. Basi nikatuma, yule pale akaniambia kwamba kesho yake we'll be having a virtual interview ambapo so that aweze akanijua na mambo kama hayo.
Kwa ukafanya hiyo interview.
Ya, nikaa nimemtafuta sasa rafiki yangu mwingine. Nikaa nimwambia kesho nina virtual interview, naomba unipe pointers. Kwanza before that aliniambia niangalie accounts zao, what I can do. Kwa hiyo nikaa nimeandika analysis ya ukurasa 3.
Muulize jirani yako, wewe rafiki zako aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi tunavyoanza mwaka mwingine, mwambie Mungu, give me good people, nipe watu wazuri wanizunguke. Kwa hiyo baada ya hapo nini ikatokea after interview ukafanyiwa hiyo?
So baada ya hapo kesho yake nikafanya virtual interview, vitu ambavyo nilikuwa nimejiandaa navyo. Hakuniuliza hata kimoja, aliniambia tu tell me about yourself, afu basi. Akaniambia unataka mshahara shilingi ngapi? Nikamwelezea, afu baadaye akaniambia kwamba uko tayari kufanya kuanza kazi lini? Because of the excitement mimi nikamwambia hata siku yoyote. Akaniambia basi tarehe 27 ambayo ni leo walikuwa wana training, if I can go nionane na watu na nini, alafu tarehe 1 naweza nikaanza kazi.
Kwa umepata kazi.
Basi leo nikaa nimeenda, alafu ndio hiyo nikaongea nao pale, wakapenda ninachokifanya. Basi akaniambia he'll get back to me. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Kwa kazi tayari ushapata.
Ndiyo.
Hongera sana, Mungu akubariki sana. Naomba tuchukue sadaka kipindi cha kwanza.
Wanywele sijawasahau. Yaani mimi nisahau kulipua mashetani kweli? Hiyo sijasahau. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako, simama hapo leo. Mwelezee Mungu unavyompenda. Mwelezee tu Mungu unavyompenda. Mwelezee tu Mungu unavyompenda. Mwelezee Mungu unavyompenda. Mwelezee tu Mungu unavyompenda. Mwelezee tu Mungu unavyompenda. Mwelezee tu. Mwelezee. Sauti yako bado haijatosha. Mwelezee Mungu unavyompenda. Yaani mwelezee tu Mungu unavyompenda. Mwelezee tu Mungu unavyompenda. Mwambie tu jinsi unavyompenda. Mwambie jinsi unavyompenda, sivyo unavyomtamani. Mwambie jinsi unavyompenda. Mwambie jinsi unavyompenda. Tell God. Mwambie Mungu jinsi unavyompenda. Mungu nakupenda. Wewe ni bora katika vyote katika maisha yangu. Asante kwa kunipa kuiona siku hii ya leo. Kama si wema na fadhili zako, mimi John na niseme sasa. Kama si huruma yako iliyonishikilia, na niseme sasa. Nina kila sababu ya kusema utukufu wa mwisho ni mkuu sana kuliko tulivyoianza safari. Asante Bwana. Asante Mwana. Asante Baba. Asante Baba, asante Baba. Asante Mungu uliye hai. Nikufananishe na nini na kumbe wewe haufananishwi? Nikulinganishe na kipi na vipi wakati wewe haulinganishwi na chochote? Pokea heshima na pokea utukufu wa Bwana. Amen. Karibu.
Bwana we umwema.
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Empty. Karibu tuende sadaka. Maestro unaifahamu? Maestro unaifahamu hiyo nyimbo? Shida ipo kwangu mimi au kwenu nyinyi?
Bwana umeinuliwa katika kiti cha enzi.
Umeinuliwa chako
Bwana umeinuliwa
wa sharabasandaya
katika kiti chako cha enzi.
makarabosa shandarabozi.
Oh, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba tena Bwana umeinuliwa katika
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaonyolewa nywele sijawasahau, sawa eh? Na kuna ushuhuda mwingine. Last week kuna mtu alikuwa amewekwa ndani, ameshikiliwa na chombo cha usalama kwa sababu ya tukio ambalo halina dhamana, lakini lilikuwa ni la kusingiziwa. Lakini baada ya mama yake kuja kwenye maombi, mama yake alinifuata pale akiwa analia sana after prayer, baada ya ibada. I just speak a word, nikatamka neno na Mungu akamwachilia. Kwa Christmas hakula maharage na ugali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwekwa ndani unaishi kwa ratiba za ndani eh? Kwa hiyo Mungu alimweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine atakuja kuelezea zaidi. Amen. Leo moyo wangu namshukuru Mungu sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu namshukuru Mungu sana, ametuwezesha. Na leo ni Jumatano yetu ya mwisho katika mwaka huu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka nilianza kampeni. Ilikuwa juu ya kazi. Na namshukuru Mungu ninasikiliza mara nyingi, hata kama sio kwenye hapa kanisani, kwenye simu au watu kunifuata na kuniambia tunashukuru tumepata kazi. Kwangu mimi kuona Mungu ameliheshimu neno ambalo alinipa nilitamke, kwangu nina jambo la kumshukuru Mungu. I believe wako watu wengi ambao Mungu amewafungua. I believe wako watu ambao they are still in the process, bado kwenye mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema the last glory, utukufu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 33. Tumefika wote Kutoka sura ya 33. Kutoka kwenye Agano la Kale, Kutoka sura ya 33, nasoma kama ilivyoandikwa. Tumefika wote? Mstari wa 8. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake. Akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakaona ile nguzo ikisimama pale kwenye hema. Naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. I love Joshua. I love Joshua. Bwana Yesu asifiwe. I love Joshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, na umepata neema mbele zangu. Nawe umepata neema mbele zangu. Don't forget that word. Usahau neno hilo. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili lipate neema mbele zako, ukakumbuke kuwa taifa hili ndilo watu wako. I love this verse. Akasema, uso wangu, tusome wote tena, rudia tena, sema tena, rudia tena. There is no glory of God if there is no the presence of God. Hakuna utukufu wa Mungu kama hakuna uwepo wake. God. Ikiwa kuna kitu ambacho is very important na kitu ambacho kinaweza kukutofautisha wewe katika dunia hii ambayo hatuna mahali pengine pa kuishi zaidi ya hii dunia, ni Mungu kujifunua kwako kwa njia ya wingu lake. Ikiwa kuna kitu ambacho adui zako hawawezi wakafanya, ni kuchukua wingu la Mungu katika njia yako. Tunapozungumza kwa habari ya wingu la Mungu, we speak about the power of God. We speak about the presence of God. All of us, we are human beings. Sisi wote hapa ni wanadamu. Lakini kitu ambacho kinaweza kutofautisha anayeamini na asiyeamini ni wingu la Mungu kutembea na mtu katika malango yake. Wingu la Mungu ni uwepo wa Mungu ambao Mungu anaamua kujitokeza mbele ya huyo mtu na katika njia ya huyo mtu. That's why si maombi yanayoleta wingu la Mungu, ni moyo wa ibada unaoleta wingu la Mungu. Naposema juu ya wingu la Mungu ambalo ndio sababu ya utukufu wa Mungu kuonekana, ninazungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu. Ninazungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu, uwepo ambao Mungu anamwangalia mwanadamu katika nafasi ya mwanadamu kuwa chombo chake teule rasmi cha kutembea nacho. Kabla ya nguzo ya wingu la Mungu kuonekana Katika marago, mahali pa hema, hawaoni watu wakimfuata Musa na kuanguka miguuni pake. Kabla ya wingu la Mungu, nguzo ya wingu la Mungu halijaonekana. Tunapozungumza wingu la Mungu kujifunua, maana yake ni yale mabadiliko yanayotokea ya mtu kusikia uwepo wa Mungu mtu anapokanyaga mahali. Musa anafika kwenye hema, na kabla Musa hajafika kwenye hema hakuwa na conversation, hakuwa na majadiliano, wala hakuna mahali anapoonyesha alikuwa anazungumza na Mungu katika sura hiyo. Lakini alipofika kwenye hema, Biblia inasema na nguzo ya wingu la Mungu likaonekana katika hema. Kabla ya Musa hajafika katika hema, hakuna uwepo wa Mungu ambao watu waliusikia au waliuona. It is my prayer today. It is my request before the King of the King ya kwamba from today, popote utakapokanyaga, watu wakasikie neema na uwepo wa Mungu ambao umeubeba ndani yako. Tunapozungumza power of God, uwepo wa Mungu ni kitu ambacho Mungu anakiweka kwa mwanadamu, anakiweka katika roho ya mwanadamu. Akishakiweka katika roho ya mwanadamu, iko kitu kinaenda kinakaa paka kwenye mwili wa mwanadamu. Nilipookoka kwenye kanisa nililokuwa naenda, nakaa hapa, mnaambiwa omba, worship the Lord. Unashangaa mwenzako anashukiwa na uwepo wa Mungu. Jicho moja nimefungua, lingine nimefunga. Naangalia huyu bwana amekuwa kituko. Kumbe huyu kuna nguzo ya wingu, kwa sababu uwepo wa Mungu hukaa ndani ya mtu, na uwepo wa Mungu ukikaa ndani ya mtu, huyo mtu ana mamlaka ya kuambukiza huo uwepo wa Mungu popote anakopita, popote anakoenda. Praise the Lord. Kwa tunapozungumza nguzo ya wingu, kabla Musa hajafika kwenye mahali pa hema, hakuna nguzo yoyote ya wingu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mwambie jirani yako, as you close 2023, hebu jipange kutembea na uwepo wa Bwana. Mwambie unapofunga mwaka huu, hebu jipange kuondoka na uwepo wa Bwana. Mwambie jipange kuondoka na uwepo wa Bwana. Unajua hata hela ili kuheshimu inahitaji uwepo wa Mungu uwepo ndani yako. Listen to me. Utaniambia mbona kuna watu wameokoka? They don't have money. Listen to me. When you have the presence of the Lord, unapokuwa na uwepo wa Mungu, kuna neema ya Mungu inajifunua kwako. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuja kukaa ndani yako, hiyo neema ya Mungu inaleta pesa. Ndio maana there's a time here nilikuwa nakuja, nilikuwa nasema I speak money, I speak money, na watu njia zao zinafunguliwa za pesa. Ni sawa na kujenga nyumba. Ukija kwangu niambie nikuombee ujenge nyumba, sikuombei ujenge accordingly na kile kipato chako ulichokizoea. Kwa sababu ukijenga na kile kipato chako ulichokizoea, hapo hakuna uwepo wa Mungu ambao umezalisha the power of Christ. Nirudie tena. Ngoja nirudie tena. Ngoja nirudie tena. Kuna uwepo wa Mungu kukaa ndani ya mtu, alafu kuna neema inayokaa ndani ya mtu kutokana na ule uwepo wa Mungu aliobeba huo mtu. Listen to me. Neema is until you ask for it. Neema ni paka unapoiomba. Neema ni paka unafanyaje? Neema ni paka unafanyaje? National stand up. One day tulikuwa tuna movement za kwenda kuhubiri Dodoma. Nikasafiri na vijana wangu hawa. Tukafanya semina Dodoma. Tulipofanya semina Dodoma tukamaliza. Siku ya mwisho tukawa tuna one on one. Alafu kesho yake Jumapili natakiwa nisimame ibadani. Kwa nikamwambia tutamaliza one on one around saa 9 saa 10 tuondoke. Tukiwa tunaondoka na mimi nikiwa ndo dereva. Kwa hiyo ninakimbia, wanaambia mzee tukusaidie, naambia niacheni. Kwa hiyo tunakimbia tuwai wapi? Tuwai Dar es Salaam. Tulipofika ilikuwa Gairo, eh? Tulipofika Gairo kulikuwa kuna shimo. Ni either nikwepe nimfyatue na ipishana naye au nilipige shimo. Wewe ungefanya nini? Kwa hiyo ilikuwa around, tulitoka Dodoma kama kwenye saa 11, Gairo alikutumia muda mrefu. Kama kwenye saa 12 tulikuwa tuko Gairo. Alitutumia muda mrefu, si ndio eh? Nilipopiga nikapasua tairi, nikapasua na rimu. Tukaanza kuhangaika sasa, tuunge magari yenyewe Mwingereza, tuunge nini? Tuunge limu. Kumbe limu ikishapasuka ukilimu si paka si mashine kwenye system si whatever. Baadaye kaniingia wazo, kwa nini nisiite gari kutoka Dodoma? Kwa tukaita gari kutoka wapi? Kutoka wapi? Kutoka Dodoma. Kutoka Dodoma ikaja tukapanda kwenye Probox. Tukana kusema jamani, Probox kumbe ni nzuri eh? Sometime you praise, unasifu kitu according to, ndio maana furahia ulicho nacho. Furahia ulicho nacho. Tulipofika Dar es Salaam hatukulala. Sharp tukaja ibadani. Listen, after the service akanifuata. Akaniambia, baba, mimi naomba nilifuate gari lako Gairo. Nikamwambia, Nason, haujachoka? Akaniambia, naomba nilifuate gari lako wapi? Gairo. Hiki tulinitesa moyo wangu. Listen to me. Ilinitesa nini? Ilinitesa nini? Ilinitesa nini? Nikamwambia, let me facilitate your trip. Akaniambia, no, let me go. Nikachukua gari lako Gairo. Basi akatoka na mafundi wakaenda wapi? Gairo. Akarudi analiendesha. If wewe ndio mimi. Sawa eh? Tumesafiri wote. Na kule alikuwa anahangaika chini ya uvungu, mimi kupiga jeki wapi? Chini ya uvungu, naambia mzee wetu tulio download material tu. Nawaza ibada ya Jumapili. Alihangaika sana. Kama ni wewe ungefanya nini? I want to teach you something. I want to teach you something. Aliporudi Jumatatu mapema tu, alipofika tata akarekebisha tap akarudi. I didn't tell him kwamba I bless you. No. As a human being, nafikiri alitegemea labda nimwambie I bless you. What I did, nilienda kwenye kona. I speak a word. I speak a word. I speak a word. I speak a word. Nazungumza kitu ambacho kimepita nafikiri mwaka mmoja, miaka miwili.
Jana, ilikuwa mwaka jana.
I speak a word. I speak a word. I speak a word. Listen to me. Nilipotamka lile neno, ile nguzo ya wingu, ule uwepo wa Mungu with the grace na neema, One day akanambia na two alternatives kwenye kazi, niifuate alternative ipi? Na huku leo tumeambiwa we have the meeting, nikikosa hiki kikao naweza nikakosa kazi. Nikamwambia no problem, achana iko kikao, nenda kwenye hii interview, nenda kwenye interview. Akanambia lakini nimekuwa nikijaribu interview several times lakini sipiti. Nikamwambia this time nenda na neno nalokupa, you just go. Wingu jumlisha neema, amepata kile kitu today. Listen to me. Uwepo wa Mungu ili utoke kwa aliyeubeba uje kwako, na ukija kwako usiishie tu ku experience uwepo, bali uweze kuzalisha. Panahitajika imani. Imani si tu kuamini, imani is an action. Imani ni tendo, imani ni tukio. Alipochukua ile imani, let me go. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Listen to me. Hatuwezi kuwa na the same level of kutembea na wingu. Haiwezi kuja kutokea. Kila mtu ana kiwango cha wingu la Mungu kutembea katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini listen to me. Naweza nikaja nikasema I release anointing. Lakini ninapo release anointing, nisipo release na grace, nisipoachilia na neema, hakuna kinachoweza kuleta matokeo kwa haraka. Ndio maana nimekwambia unapokuja kwamba nataka kujenga nyumba, nikikuombea accordingly kutokana na kipato chako, you can sit. Nikikuombea kutokana na kipato chako, hapo hakuna kazi ya neema. Neema ni inafanya zaidi ya kile ambacho kipo. Neema inafanya zaidi ya kile ambacho kipo, ili uwepo wa Mungu katika wingu uweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. You need to have a faith. Unatakiwa uwe na imani. Imani ni tendo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni tendo. Imani si tu kuamini. Imani ni tendo. If I believe, nikiamini mwaka 2024, nikiamini mwaka 2024 ya kwamba kuna 1 2 3 tokea kwangu, ni lazima pawepo na imani, lazima pawepo na tendo. Siwezi kuamini ya kwamba 2024 nitapata kazi ya milioni 40 kila mwezi kama sijachukua imani ya kufanya application kwenye kazi ambazo nitapata 40 million. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Nilikuwa naomba miaka hiyo na nasikia kabisa nguvu za Mungu zinanishikia, lakini hata ya blue ilikuwa inaitwa blue, 10,000 ilikuwa ni blue, Blue mfukoni hakuna. But I'm prayer warrior. Ninaomba but no money. Ninaomba no money. Ninaomba no money. Ninaomba. Zikija kesi za mizimu, hakuna mzimu unaotoka. Ila nikikemea tu makata Maimuna wanatoka. But when it comes to the critical issues, No solution is until nilipogundua wingu la Mungu kutembea na mtu ni kitu kingine, na neema kuonekanika katika uwepo wa Mungu kwa muhusika ni kitu kingine. Ndio maana Musa anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema machoni pako, ikiwa nimepata neema machoni pako. Alafu Mungu anamwambia Musa, nenda, nendeni, nami nitakuwa pamoja nanyi, nanyi nitawapa raha. Yaani nanyi nitawapa raha, yaani nitawapa kustarehe. Wingu la Mungu unapotembea na mtu, na huyo mtu akabeba imani, na huyo mtu akawa na neema ya Mungu, huyo mtu lazima atapata raha. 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 Today I'm here to correct some errors. Leo niko hapa ni correct some errors. Kuna raha ambayo hujaipata mwaka mzima, but today you are going to receive it in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mwambie jirani yako, kuna raha hujawahi kuipata. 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 Listen to me. Uwepo wa Mungu ukibeba neema unavuta watu. Uwepo wa Mungu ukibeba neema unavuta watu. Utashangaa tu unaenda kwenye interview unawavutia watu wanaokufanyia interview. Utashangaa unaenda kwenye biashara unawavutia watu. Unashangaa unasimama mahali unawavutia watu. Because of what? Because of the anointing, because of the presence of the Lord, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Na Mungu ashukagi bure, anashuka kwa target, anashuka kwa target. Na siku ya leo ndio target ya uwepo wa Mungu ushuke kwako. My prayer today is just to request. Ukirequest Uber ya kukupeleka posta, itakupa bei za kwenda posta. Ukirequest Uber ya kwenda Chanika, itakupa bei ya kwenda Chanika. Na kuna muda ukifika, kuna Uber haziendi mbali. Lakini unaporequest uwepo wa Mungu, hauangalii uko wapi, hauangalii hilo ni tarehe ngapi. When you request it, you receive it. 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 Kuna watu mmemwamini Mungu sana na mmekuwa na commitment kwa Mungu sana mpaka unasema leo ni tarehe hii, tarehe 27, Mungu vitu vyangu vitageukaje? But God amenituma niseme there is a last glory, there is a last glory. Kuna utukufu wa mwisho, na utukufu wa mwisho ni lazima uendane na uwepo wa Mungu ambao Mungu anauachilia kwa muhusika, ambao Mungu anauachilia kwa muhusika. In the mighty name of Praise the Lord. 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 Unaweza ukachukua nguo zangu ukaniacha uchi, ukaniaibisha katika aibu, lakini kwa sababu na uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu utanikava. Not according to your wish, according to the plan of the Lord, according to the plan of the God. Ndio maana don't fight with people. Usipambane na watu, pambana kutengeneza network yako na uwepo wa Bwana. Maana uwepo wa Bwana rataya basata rikatarata rabosa kataya korimanda rabata korimanda rabo kitaya masataya. Wingu lilipotembea na Musa, watu wakamfuata Musa. Wingu lilipotembea na Musa, watu wakamfuata Musa. Walimfuata kwa sababu gani? Waliuona uwepo wa Bwana. It is my prayer ya kwamba uwepo wa Mungu uondoke na wewe leo.
Leo ukalichaji betri yako, uwepo ukaongezeke, uwepo ukaongezeke. Popote utakapokanyaga, popote utakapofika, watu washangae, waseme huyu mtu amejipaka nini, huyu mtu amevaa vazi gani? Utawaambia sio siri, ni kwa sababu ya uwepo wa Bwana na imani niliyoibeba na neema iliyoachiliwa. Rataya basata rikota. My Jesus. Musa akamwambia Mungu, tunaenda vipi? Mungu akamwambia, nitakwenda pamoja na nyinyi, na nikienda pamoja na nyinyi, si tu kuongozana wewe mpaka kazini kwako, si tu nikubadilishe location ya nyumba ya kupanga, si tu uolewe peke yake, si tu nifanye jambo moja. No, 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 no. Kuna kitu extra kinachoitwa raha. Nitaachilia na raha, nitaachilia na raha, ninaachilia na raha, ninaachilia na raha. Napenda kutafuta uwepo wa Bwana. Nikitafakari historia ya maisha yangu ni kwa sababu ya kutafuta uwepo wa Bwana. Mimi najua dhiki ya kufunga kavu, najua dhiki ya kuomboleza, najua dhiki ya kukataliwa, najua dhiki ya kupigwa misumari, ninajua dhiki zote, lakini katika yote viliimarisha uhusiano wangu na uwepo wa Bwana. Katika vyote vilinipa kuitafuta neema, katika vyote vilitarabasataya. I'm here today to release what I have. I'm here today to release what I have. I'm here today kuachilia what I have. Today is my last Wednesday. Today is my last Wednesday. Katika mwaka wa 2023. Today it is my last Wednesday. Today it is my last Wednesday. I'm here to release. I'm here to release the power. The anointing of today haitakupa tu nguvu ya kwenda kununua kiwanja, bali itakupa neema ya kwenda kuanza kujenga. The anointing of today haitakupa tu mtaji mdogo wa biashara, itakupa pia na watu wanaohitaji biashara yako. The anointing of today haitakuexpose tu ili uolewe uchumba wa muda mrefu kama vile unahesabiwa sensa, bali itakuconnect just few times na vitu vitatokea. When I say I release the power, I release the power. When I say I release the power, I release the power. Let me tell you something. Duniani kote, hata wafanyaje, when you have the power of God, when you have the power, unapokuwa na nguvu za Mungu na unapokuwa na neema ya Mungu, you are untouchable. Si kwamba watakugusa, watakugusa, ila watakutana na what you have. I'm here today to tell you uwepo wa Mungu unauhitaji kwenye maisha yako. I'm here today to tell you unahitaji uwepo na imani. I'm telling you, kuna watu the power of today itawafanikisha wamalize mwaka na wafungue mwaka mwingine kwa namna ya tofauti. Nilikwambia we don't expend, hatutarajii tu mabadiliko yatokee tarehe 31. We have to prepare for our results from now. Lazima tutayarishe matokeo from now. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, you need the presence of the Lord. Mwambie unahitaji uwepo wa Bwana. Unahitaji wingu la Mungu litembee na wewe. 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 Nakumbuka wakati nasoma shule, jamaa wa fellowship walikuja wakaniambia, no, tupishe kwenye chumba cha ibada maana unazuia uwepo wa Mungu. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Katika watu 30 watakao kuchukia, yuko mmoja ambaye atabeba moyo wako.
Jamaa mmoja akaniambia kila siku, unajua tukiingiaga ukiwepo hata tunasifu, ukiondoka tu wingu linakata. Nikasema kumbe mimi siwaondolei, kumbe mimi ndo betri yao, kumbe mimi ndo betri yao. I'm telling you, one day kuna shule moja ya Imalinyi walitokea wachawi, shule nzima ikawa ina shida. Usiku wanafunzi wanapigwa vibao, usiku wanafunzi wanajisaidia tu ovyo ovyo kwenye vitanda. Mzee Filipi Mangula ndo alikuwa msimamizi wa hiyo shule, akatuma mwaliko shuleni kwetu, akasema anahitaji shule ya Kidugala waje wafanye maombi. I'm telling you, sikwenda kuwaomba niondoke nao. Kumbe mkuu wa shule akasema, alikuwa ni lecturer, akasema kuna kijana mmoja kutoka Dar anavaga viswali fulani vidogo vidogo, huyo nataka twende naye. Wakasema hayuko fellowship, akasema namtaka twende naye. I'm telling you, tulipofika kule niliongoza yale maombi. Tulipofika kule Mungu alitembea katika wanafunzi wote. Peke yangu nikapanda V8 ya Mheshimiwa Mangula, ya Philip Mangula, nikafika nyumbani kwake, akanipa na bahasha ya sadaka, akaniambia nimeiona kazi yako, akaniambia you'll go far, you'll go far. Nakwambia juzi nikiwa Dodoma nafungisha ndoa na yeye alikuwepo. Nikamwinua mzee, nikamwambia unanikumbuka? Akasema nimekukumbuka. You are the one, you are the one. I'm telling you, when you have the power of God, they cannot raposata rikatarataya. Ukipenda uwepo wa Mungu, penda na vita zake. Ukipenda uwepo wa Mungu, penda na magumu yake. Ukipenda uwepo wa Mungu, penda na maumivu yake. Kuna watu upako watakaobeba leo utawaingiza kwenye vita. Kuna watu upako watakaobeba leo utawaingiza kwenye njia ngumu, lakini nakuhakikishia the power will not stop. Nguvu za Mungu hazitanyamaza kwako, hazitaondoka kwako mpaka ile kazi ambayo Mungu ameianzisha aweze kuikamilisha, mpaka ile kazi ambayo Mungu ameianzisha haiwera posa kata. After almost 14 years nakuja kukutana na yule mzee Mangula. After 14 years, imagine viongozi wote wa fellowship hawakupata fursa ya kupanda V8 ya mheshimiwa. Waliondoka na ile hadi tupu yetu ya shule, ndukuza imechoka, wakaondoka. Lakini mimi nikapanda ile gari na yule mzee akaniambia, I'm sowing seed, napanda mbegu ndani yako. Juzi tulikuwa Dodoma na kina Pasco, wakamwona mzee akishuhudia akisema nilimuona miaka ile. Na juzi nikaa nafungisha ndoa ya mjukuu wake. I'm telling you, let me tell you something. Mungu akikupa uwepo wake amekupa. Haijalishi vita zipi, haijalishi magumu yapi, hakuna uwepo wa Mungu ambao hujabeba gharama ya vita. Ukiona napita kwenye tanuru la moto, nitie moyo kwa sababu kuna mahali naelekea. Ukiona napita kwenye tanuru la moto, be with me my friend, don't run away from me. Usiniskipu, nitunze tu, hata kama uniombei niambie na kuombea, kwa sababu baada ya kupita kwenye tanuru la moto, wingu litawaleta mpige magoti, wingu litawaleta msalende. Watu wakamfuata Musa, wakamwambia Musa, watu walimfuata Musa, wakamwambia Musa, walipomfuata Musa wakamwambia Musa, we want to be under you, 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 we want to be under you. I'm here today to release power. I'm here today to release power. I love the power of God. I love the power of God. I love the power of God. The power of God can change results. The power of God can change results anytime. The power of God can change results. Jesus. We still have some days. We still have some days. Tumalize mwaka. We still have some days. We still have some days. Tumalize mwaka. We still have some days. Tumalize mwaka. We need this power.
You need the power. You need the power. You need the power. Si tu kwa ajili ya siku zilizobakia, hata kwa mwaka unaoendea. You need the power. You need the presence of the Lord. You need the presence. You need the presence. Nikwambia uwepo wa Mungu unaambukizwa kutoka kwa aliye naye, alionao kwenda kwa mwingine. Wengine uwepo wa Mungu kwako unahitaji tu recharge battery. Hata ninavyoongea hivi kuna watu 30 Mungu ana recharge spirit zao. I see certain people. I see certain people. Mungu anarabataya basata. Receive the power. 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 Wasaidiane, receive the power. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Katika watu 30 kuna watu 10. Mara nyingi waga unaota ninakuja na kumiminia mafuta. Mara hao watu 10, kuna watu ambao mara nyingi waga mnaota mimi nakuja na miminia mafuta, nakuja na miminia mafuta, nakuja na miminia mafuta. Receive the oil right now. Receive the oil. Nasikia Marata, nasikia Mandarana, nasikia jina Mina, nasikia jina Julieti, nasikia jina Benadi, nasikia jina Logrini, nasikia jina Mandarataya. There is oil, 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 oil. There is oil, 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 oil. If you love me, if you love the God I have, you receive it. If you love the God I say, you receive it today. Kuna watu 15. Kuna watu 15. Nasikia kwenye maombi yako ukimwambia Mungu ni ujiunganishe na yeye. Jumatano ya leo amesema the last glory, connect me with him, connect me, connect me, and me I connect you right now. I connect you right now. Receive it, receive it, receive it, receive it. Gorabata, Mandarama, Mandarana, Kandaramanda, Ketia Manda, Jesus, Jesus, Jesus. Lord, Baba nakumbuka. Baba nakumbuka. Lord, Lord, nakumbuka that day uliniambia nakutuma, uliniambia nakutuma, sikuwa naelewa, ila uliniambia nakutuma na ulinionyesha majeneza ya aina zote za maisha ya watu, ukaniambia nakutuma ili ukainue hawa watu ambao wengine wako kwenye majeneza. Baba, hata leo hii unaniambia lazima niachilie wingu lako kwa katika watu ambao wamefika mahali wamejiona wao haiwezekaniki tena. Receive the power. Wingu limeshuka kwako, wingu limeshuka kwako. Take it, take it, take it, take it. Popote ulipo, ushawahi kuona kwenye ndoto na kuombea ukiwa unapita katika wakati mgumu? Stand up, stand up, stand up, stand up. Ushawahi kuona kwenye ndoto, I'm praying for you. Oh, libababosa tazamandaraya. Weka mikono yako yote miwili kwenye kichwa chako. Kuna watu leo, kuna watu leo, wengine tutawaacha humu ndani. Nachosikia tu ndani yangu niachilie anointing of Yehu. Yehu maana yake Yehova his. Yehu, upako wa Yehu, upako wa Yehu. Receive it now. Receive it now.
Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Wengine watasikia hali ya kutoka kwenye viti vyao na kukimbilia mbele. Wengine watasikia hali namna hiyo. Receive the anointing of you. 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 Receive the touch of you. Receive the touch of you. Receive the touch. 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 Mara ya pili. Mara ya pili. Ninaona wanawake 7 mpaka 10. Unachokisikia ndani yako kama kizazi kinavuta. Mungu ananiambia hiyo ni ishara. Huyu mtu anatakiwa tu apewe the anointing ya production. Anointing ndani yake kuna vitu vya kuzaliwa ambavyo vimezuiliwa kwa muda mrefu. Ndani yake kuna vitu vinatakiwa vitoke. Maana naona vitu kama vifaranga vinatoka, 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 vinatoka. I release anointing, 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 anointing of incubator, anointing, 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 anointing. Mungu ananiambia kuna watu lazima niwakabidhi panga. Wanahitaji wingu liwape panga. Mara nyingi waga unaona anatokea na kupigania vita, but God waga anatumia tu sura yangu. Ananiambia niachilie upanga kwa hawa watu, niachilie upanga kwa hawa watu, niachilie upanga kwa hawa watu, niachilie upanga kwa hawa watu. Asaidiwe, kuna upanga unaachiliwa kwake, kuna upanga unaachiliwa kwake, kuna panga inaachiliwa kwako. Receive, receive, receive. Wewe ni jeshi kubwa, wewe ni jeshi kubwa, wewe ni jeshi kubwa. Receive, wasaidiwe. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. One thing I believe and I know. Asaidiwe. One thing I believe and I know. One thing I believe and I know. Yeye ni Mungu wa vita. One thing I believe and I know. Yeye ni Mungu wa vita. Kuna watu utaona unatoa mkono wako kwenye kichwa na unapambana, unapigana. Mungu anaachilia upako wa vita. Hiko ndicho kitu pekee ambacho you just need it. Hiko ndio kitu pekee ambacho you just need it. You just need it. You just need it. You just need it. Kuna watu wanaingia kwenye dimension ya kupambana vita na kuvuka. That is what you need. That is what you need. Receive it, receive it, receive it. Receive it, receive it. Receive it. Receive it. Ninaona ile mashine ambayo zamani wachapaji walikuwa wanaitumia, very manual, inaandika. Mungu ananiambia kuna watu 6 hapa, kuna watu 6 hapa, kuna watu 6 hapa. Kuna maandishi nayaona, na haya maandishi nayoyaona ni yameandikwa Omega, Omega, Omega. Ninaona maandishi haya yakiandikwa, alafu Mungu ananiambia hii chapa ya Omega ninaibandika kwenye paji lake la uso, ninaibandika kwenye paji lake la uso. Wengine mmekaa kwenye viti, wengine mmesimama. Receive the anointing of Omega, receive the power of Omega, receive the power, receive the power, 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 power. Kama umekuwa mara nyingi unaota unaendesha baskeli, au wengine endelea kukaa, you can sit down. Mara nyingi umekuwa unaota unaendesha Baiskeli au gari, simama hapo ulipo. Umekuwa unaota unaendesha baiskeli. This power is too much. This power is too much. It is too much. This power is too much. It is too much. It is too much. It is too much. It is too much. Take it. Take it. Nyosha mikono yako kama unaendesha kitu. Nyosha mikono yako kama unaendesha kitu. Jesus. Nyosha mikono yako kama unaendesha kitu. This is what is going to happen right now. Usinyoshe kama unaomba, kama you are driving something like this. Start to drive, start to drive. The power will come on your hands. The power will come on your hands. Nguvu zitakuja kwenye mikono yako. Drive, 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 drive. Endesha, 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 endesha. Endesha iko chombo. Endesha iko chombo. Endesha iko chombo. Endesha iko chombo. You are not alone. Hauko peke yako. Endesha iko chombo. Endesha, endesha, endesha. There is a power inaanzia kwenye mabega. There is a power inaanzia kwenye mabega. There is a power inaanzia kwenye mabega. Endesha, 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 endesha. Endesha. Kuna kitu Mungu anakupa ukiendesha. Release anointing, the anointing, the power, the power, the power, the power. Kuna mtu zaidi ya mara moja umejiona huko kwenye ndege unaenda mahali ambako hata hujui ni wapi. Listen to me. Mungu ameachilia the anointing ya kufurahi. Mungu ameachilia anointing ya kufurahi ya kwamba 2024, 2024, unapomaliza 2023 na unapo approach 2024, ameachilia anointing ya kufurahi, ameachilia anointing ya kupaa. Nasema paa sasa, paa sasa, paa sasa. Hakuna cha kukuzuia kwenye career, kwenye biashara, kwenye biashara. Ninaona bilioni, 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 bilioni. Ninaona bilioni, bilioni, bilioni. Sijui itatendekaje, sijui itafanyikaje, lakini naona billions of money. Ninaona billions of money kwenye biashara. Receive the anointing, receive the power. Before this power I was nobody. Before this power I was nobody. Before this power. You are here. I worship you.
I worship you.
You are here.
You are here,
Kuna watu wameajiriwa, lakini katika kiwango chako cha mshahara ninaona inazidishwa mara tano.
moving in this place. I worship you.
Ninaona inazidishwa mara tano.
I worship you.
Inazidishwa mara tano. Mwisho wa mwaka jina lako naenda kulijadili.
You are here,
Unazidishwa mara tano. Receive the power to accomplish.
moving in this place.
Receive the grace. Receive the grace.
I worship you.
Stand up wherever you are.
I worship you. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God.
I speak power. Mlioko online, I speak power. Receive the power, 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 receive the anointing, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace.
As I end up my 2023 Wednesday, Father, I release the grace.
You are touching every soul.
I release the grace, my Lord. I worship you.
I worship you.
I
You are here, moving in this place.
worship you, Lord. I worship you, Lord. I worship you, Lord.
I worship you.
I worship you.
I worship you. You are here, touching every heart.
Listen to me. I know muda hauturuhusu, ila I have the instruction ya kuombea kila mtu. And I will pray for everyone. Praise the Lord. Connect yourself. When I touch you, kuna vitu Mungu atavifanya katika siku chache zilizobakia na utakuja kunipa wewe ushuhuda. But when I touch you, kuna uwepo na neema ambayo Mungu atakupa kwa ajili ya 2024. I promise you, I'm the product of the power of the Lord. Mimi ni bidhaa iliyotengenezwa na uwepo wa Mungu. Mimi ni bidhaa iliyotengenezwa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo naomba na kitambaa changu vyote. So once I touch you, wengine tu ni kitambaa changu kitakugusa. Wengine tu nitafika kwako nitapiga tu miguu yako na miguu yangu. Something is going to take over. I'm telling you. I'm telling you. Today is your day. Today is your day. Today is your day. We are coming to church to receive our answers. We are coming to church to receive the power. Tutakuwa tunaimba hii nyimbo non stop. We are here. We are here to worship you. We are here to worship you. Naomba viti vikae vizuri haraka haraka wakati mnaimba. I will pass by. I will touch everyone. Ndio maana hata walioko mbele warudi kwenye viti vyao. I will touch everyone. 15 minutes is enough or 20 minutes is enough. But you have to go back home with something else. Even after this prayer, even after this touch, ukiona bado unajisikia kukaa uweponi wa Mungu, don't rush. Stay here until Mungu anakuambia it is done. Until Mungu anakuambia kitu fulani. Na kuna wengine leo Mungu atawapa prayer point zao za mwaka 2024. Sema, Father, I connect myself. Sema, Lord Jesus, I connect myself. Najiunganisha. Come on, mwanangu. Come on, come on, come on, come on.
You are here, moving in this place.
I give you the voice.
I worship you. I worship
Nasikia kitu hiki ndani yangu. Kuna watu Mungu anawapa sauti. Sauti ya upako. Sauti ya upako. Na hao nawazungumza wataanza kunena kwa lugha muda huu. Kuna watu Mungu anawapa sauti ya upako. For the first time. Mpaka atakapofika 9. Jesus. Jesus. Receive the voice of anointing. Mara ya tatu. Receive the voice of anointing. Receive the voice of anointing. Mara ya nne. Receive the voice. Receive the voice. Mara ya tano. Receive the voice. Mara ya sita. Receive the voice. Mara ya saba. Receive the voice. Receive the voice. Mara ya nane. Receive the voice. Receive the voice.
you, God. That is who you are.
Eric, look at me. Move on.
You are here, moving in this place.
I give you the voice. God make money.
I worship you.
I give you the voice.
I worship you.
Nafungua macho yako.
You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, moving in
Ushers wote naomba mbele. Ushers wote naomba mbele. Ushers wote naomba mbele. Na wengine utachukua sadaka yako. Kimbieni haraka ushers. Mmenivumilia. Mimi ni mkali ninapokuaga katika upako. Wakati mwingine nawaamrisha. Simameni, sitaki mtu apige magoti. Simameni. Sina fedha wala dhahabu za kuwapa physical, but I have the power of God. Father, you're a good God, my Lord. Take it. When I touch you, there's something happening. Praise your name, mikono yenu juu. Receive the voice of anointing. Receive the voice. Receive the voice of anointing. Take it. Receive the voice of anointing. Receive the voice of authority. Receive it. Receive it. Receive it. Mungu anasema ukinitumikia nitakuheshimisha. Pokea kuheshimishwa sasa. Pokea kuheshimishwa sasa. Pokea kuheshimikwa. Pokea kuheshimika. Pokea kuheshimika. When you are alive, ukifika kwenye yale mageti yatakuwa yashafunguka. Hautahitaji unock, yatakuwa yashafunguka. Receive that anointing. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Wako wapi? Kuanzia wapi? Come here. Chukua sadaka yako. Kama sijakuwekea mkono njoo hapa. Even after the service, I will be here for 20 minutes. Hata wale ambao mmekuwa mna experience kunyolewa, with this touch of the anointing, hawatakunyoa tena. With this touch of the anointing, take it. Take it.